The man of vision, wisdom, power. The only paranoid seer in the land. A prophet sent by God to determine the destiny of the nations. Be the first to see the future.
Mwanzo 4 mstari wa 10. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Leo nataka tujifunze kuhusu
Today we want us to learn
sauti ya damu
about voice, the voice of the blood,
na jinsi ambavyo sauti hii inafanya kazi
and the way it performs.
na jinsi ambavyo inaweza ikatumika katika hatima za watu. Lazima tuelewe sauti ni nini.
We must understand this voice.
Voice,
Sauti.
sauti ni roho.
A voice is the spirit.
Sauti ndio inayocontrol hatima za watu.
The voice, the one controls people's destiny.
Sauti ina nguvu ya kuua.
It has power to kill.
Sauti ina uwezo wa kufufua.
It has power to resurrect.
Sauti ina uwezo wa kuleta uhai,
It has power to bring life
na sauti ina uwezo wa kuleta ufu au mauti.
and to bring death as well.
Dunia nzima Mungu anaiumba.
And the whole world, when it was created,
Hakuiumba dunia hivi hivi.
He did not create it as it is.
Aliiumba dunia kwa kutumia silaha au dhana inaitwa sauti.
He used the weapon called the voice.
Mungu anaumba, anatamka, anatumia sauti.
And God spoke using the voice.
Hallelujah.
Amen.
Sauti ni media inaweza kulibeba neno.
The voice and the media that carries the word.
Sauti ina uwezo wa kusababisha hatima ya mtu ikapotea.
The voice can cause someone's destiny to be destroyed.
Uko ulivyo kutokana na kile unachosikia.
You are who you are because what you hear.
Vile ulivyo ni matokeo ya sauti zilizosikiwa kwenye maisha yako.
The way you are, this is right. Of so many voices that have heard in your life.
Biblia ni mkusanyiko wa sauti ya Mungu uliohifadhiwa katika maandishi.
The Bible is the combination of voice of God that are put in.
Is a documentation of the voice of God. Hallelujah.
Amen.
Jinsi ulivyo ni matokeo ya sauti. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia,
And faith comes from hearing.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
And hearing by the word of God.
Maana kuna sauti nyingine ukisikia ambayo haijabeba neno la Kristo, ina uwezo wa kuua imani yako.
When you hear other voice that has no the word of God, it can kill your faith.
Na kuna vitu ukisikia, kuna sauti kusikia
When you hear a certain voice,
inaweza ikaharibu maisha yako moja kwa moja.
they can destroy your entire life.
Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 10, anasema ziko sauti nyingi chini ya jua, lakini hapana hata sauti moja isiyokuwa na maana.
And Apostle Paul says, there are so many voices under the sun. There has no any that has no meaning.
Fungue. Anasema soma Wakorintho wa kwanza ya 14 mstari wa 10 anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyokuwa na maana.
1 Corinthians.
Maanake kila sauti unayoisikia ina maana.
Every voice you hear has its significance.
Kila sauti inayopita kwenye masikio yako ina maana na ina kusudi.
Every voice has a purpose and meaning.
Na kuna kitu inaenda kufanya kwenye hatma.
And there is something goes to do with your destiny.
Ndio maana kuna watu ukiwasikia tu moja kwa moja unaweza kuwa na nguvu ya kufanya jambo fulani, lakini kuna mtu akiongea kitu hilo jambo unaweza usilifanye.
When a person says you cannot even do such a thing, he has not even touched you, he has not even stopped you.
Hajakupiga, hajakuzuia, hajakushika, ila kuna kitu ukisikia unagaidi safari uliyokuwa nayo.
When you hear a certain thing, you can stop doing something.
Nani alikwambia wewe maskini? Kuna mtu aliongea, kuna sauti ilitamka wewe maskini.
There are voice say you are poor.
Ukienda hospitali unaweza ukawa ulikuwa umekaa na ugonjwa kwa muda mrefu,
When you go to the hospital, you may have a disease for so long.
lakini daktari akisema una kansa,
When the doctor says you have cancer,
ukaisikia sauti ya daktari pale pale, hali yako inaweza ikaanza kubadilika.
and your situation must change instantly, not because of cancer,
Si kwa sababu ya kansa, kwa sababu ya sauti uliyosikia.
because of the voice you heard.
Yesu akasema katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63.
And Jesus said in the book of John 6:63,
Maneno haya niliyowaambia
and the word that I say unto you, their spirit, and they are life and their spirit.
ni roho, ni uzima tena ni roho. Kwa kila unachotamkiwa ni roho.
Whatsoever spoken to you, the spirit.
Kila kinachoongelewa kimebeba roho.
Whatsoever is spoken carries a spirit.
Kila sauti imebeba roho.
Every voice has a spirit.
Kwa usije ukakaa kimya kwa sauti iliyoongea vibaya kuhusu wewe.
Don't be silent to the voice that is speak bad against you.
Soma, soma, anasema hivi, roho ndiyo itiayo mwili uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho. Kila maneno anayoongea mtu ni roho.
Every word that you speak is a spirit.
Ikiwa ni sauti mbaya na maneno mabaya, manake ni roho mbaya.
Whether bad words, it is evil spirit.
Mtu akifungua kinywa akianza kuongea mabaya, manake kuna sauti mbaya inakufuata.
There is a bad voice follows you.
Na ile haiwi tu sauti mbaya, inakuwa ni roho mbaya ikikufuata.
It is not a mere voice, it's a spirit behind it.
Ndio maana ushangae mtu mwingine, shangazi alisema kwamba hutaolewa.
Your aunt say you'll never get married.
Manake sauti ya kutokuolewa inakufuata.
The voice of anti-marriage follows you.
Na roho ya kutokuolewa inakufuata pia.
And the spirit of anti-marriage follows you.
Asubuhi ya leo kila sauti mbaya inaenda kufutika kwa jina la Yesu.
Every bad voice is going to be cancelled in the name of Jesus.
Kila sauti iliyopindisha hatima yako ikaharibike.
Every evil spirit to be
Sema kila sauti inapindisha hatima yangu, haribika asubuhi ya leo.
Kila sauti inapindisha hatima. Haribika asubuhi ya leo.
Haribika asubuhi ya leo.
Haribika asubuhi ya leo.
Haribika kwa jina la Yesu.
Haribika kwa jina la Yesu.
Kila sauti iko kwa ajili ya kujenga au kubomoa.
Each voice has a purpose of killing or
Ipo kwa ajili ya kuuisha au kuua.
to restore or to kill.
Na ziko sauti za aina nyingi kabla hujafika kwenye sauti ya damu.
There are so many voices.
Ziko sauti za aina nyingi.
There are so many kind of voices.
Iko sauti inaitwa sauti ya Mungu.
There is a voice of God,
Hii tunaita sauti yenye nguvu.
the voice of power.
Tunaita superior voice. Super voice.
Sauti yenye nguvu.
Inaitwa sauti ya Mungu.
It's called the voice of God.
Sauti ya Mungu, ndio maana ukisoma nafikiri kitabu cha Zaburi 23 anasema sauti ya Mungu ni kama radi,
The voice of God. The voice of God is like a thunder.
ni kama moto, yavunja vunja mielezi ya Lebanon.
It's like a fire that's breaking the of Lebanon.
Ni Zaburi ya 29, right? Yawazalisha ayala. Sauti inazalisha ayala. Sema sauti ya Mungu.
The voice of God.
Ushakutana na radi,
Have you ever encountered a thunder?
radi zito.
A heavy thunder.
Kwa lugha nyingine hakuna mtu anaweza kuisikia sauti ya Mungu.
There's no one can hear the voice of God.
Mungu alishuka akaongea na Musa.
He descended and talked to Moses.
Pale alipokuwa ameshuka akaongea, sauti yake ilipogusa kwenye jiwe ikatokea kama rainbow.
When he descended and talked, kama upinde wa mvua,
Mwana wa Israeli akaenda akashika, alikufa papo kwa papo. Haleluya. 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 Ndio maana sasa ili wewe usikie sauti ya Mungu ukaletewa msaidizi ambaye anaweza akaibeba katika volume ya kukaa katika roho yake, unayo ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Lakini ikishuka yenyewe kama yenyewe,
and the voice descended as it is,
hakuna mtu anaweza kuihimili.
there is no one can comprehend.
Na Mungu haongeagi ovyo. Kuna sauti ya Mungu, kuna sauti ya Roho Mtakatifu, kuna sauti ya Yesu Kristo.
There is a voice of God, and the voice of the Holy Spirit, and the voice of Jesus Christ.
Ni Mungu, lakini akitaka kuongea na wewe
It is only God. When he wants to speak to you,
inabidi atumike Roho Mtakatifu
the Holy Spirit must be concerned.
au atumike Yesu.
Oh Jesus.
Lakini Mungu Baba,
But God the Father,
Agano Jipya ameongea mara ngapi Mungu Baba?
how many times God the Father had been talking in the New Testament?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Agano Jipya amesikika mara moja, right? Mbingu zikafunguka.
It is only time in the heaven was open.
Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni.
This is the only begotten Son I'm pleased. Listen to him.
Full stop. Full stop.
Amen. Kituo.
Haleluya.
Amen.
Mwewe kumsikia tena?
Have you ever heard again?
Eh?
Yesu anateseka, anapigwa, anafanyeje? Ushakumsikia tena? Halo? Halo?
Amen.
Sema naisikia sauti ya Roho Mtakatifu.
I hear the voice of the Holy Spirit.
Maana wewe ili kwanza haongei ongei ovyo.
They normally don't talk.
Na sauti ya Mungu sio mchezo mchezo, sema sio mchezo mchezo.
It's not the voice to play for.
Superior voice.
Sauti yenye nguvu.
Ina uwezo wa kufufua hatima ya mtu dakika moja.
It can quicken your destiny.
Lakini iko sauti ya Yesu.
There is a voice of Jesus.
Sauti ya Yesu.
The voice of Jesus.
Yesu akasema, kondoo wangu waijua sauti yangu.
And Jesus said, my lamb knows my voice.
My sheep know my voice.
Kondoo wangu anaijua sauti yangu.
Maanake ukiona mtu ameokoka na msikie Yesu, Yesu sio kondoo wa Yesu.
If you're born again and don't hear Jesus, you are not his sheep.
Na kuna hatihati anaweza asiende mbinguni.
And you may not go to heaven.
Ndio unakutana na mtu anapinga kuhusu mwingine kumsikia Mungu, you need to question yourself.
Lazima ujiulize wewe mwenyewe.
Mchawi anaweza akaongea na roho za kichawi.
A witch can talk to the evil spirit.
Ha? Mganga anaweza akaongea na mizimu ya kiganga.
And a witch doctor can talk to the evil spirit.
Mkristo anaweza akaongea na Yesu Kristo.
And a Christian can talk to Jesus.
Na ni rahisi kuijua sauti ya Yesu Kristo.
It's very simple to discern the voice of Jesus.
Very easy.
Ni rahisi sana.
Can I teach you?
Je, nikufundishe?
Shout fire. Shout fire.
Fire.
My sheep know my voice.
Kondoo wangu anaijua sauti yangu.
Sauti ya Yesu inapoanza kutembea kwako,
When the voice of Jesus starts to move in your life, kitu cha kwanza,
namba moja, inafuata neno.
it follows the word.
Namba moja, inafuata neno.
It follows the word.
Njia rahisi ya kuidiscern
Njia rahisi ya kuitambua.
inakuwa haipishani na neno la Mungu.
It does not question or argue with the word of God.
Nasema my sheep know my voice.
Kondoo wangu wanajua sauti yangu.
Sauti ya Bwana Yesu ni sauti iliyobeba neno.
The voice of the Lord Jesus Christ, the one carries the word.
Manake ziko sauti nyingi, lakini kondoo wake wanaijua sauti yake.
There are so many voices, but his sheep knows his voice.
Kwa sababu yeye Yesu ni neno.
Because Jesus is the word.
Kwa sauti yake inakaa na inaambatana na neno na inakaa kwenye neno.
So his voice is combined with his word.
Na hata ikija kwako haipishani na neno.
Even though it comes to you, does not argue with the word.
Kwa mfano, Yesu hawezi akaongea na wewe akasema muue ndugu yako,
For example, Jesus cannot tell you to kill your brother
kwa sababu neno lake lenyewe linakataa kuua.
because his word forbids you to kill.
Yesu hawezi akaongea na wewe akamwambia ondoka kanisani,
Jesus cannot tell you to get out of the church.
kwa sababu neno lake lenyewe linasema asiyekusanya nami utawanya.
The one that has not gathered with me scatters.
Yesu hawezi akaongea na wewe akasema, yani kuna vitu Yesu hawezi akaongea, is a demons.
Ni mapepo tu.
Halo? Geukie jirani yako usema unaijua sauti ya Yesu?
Tell your neighbor, do you know the voice of Jesus?
Sauti ya Yesu imeambatana na neno. That's number one.
Hicho ni kitu cha kwanza.
Namba mbili, sauti ya Yesu kwa mfano kwa wale ambao sasa wakigrow, ukianza kukua,
Number two, wakikua. If you start to grow,
sauti ya Yesu ukianza kutembea, kuna level
there is a level.
unatembea kwenye level ya maarifa.
You move in the realm of knowledge.
Wakati huu sauti ya Yesu ikija kwako,
When the voice of Jesus comes to you,
unakuwa unaishia kuisikia
you can able to listen or to understand au kuitambua.
au kuielewa au kuidiscern. Lakini kuna ukikomaa unapanda ngazi ya juu.
If you stick, you go to another level.
Ukipanda ngazi ya juu unaingia kwenye ngazi ya ufunuo.
The level of revelation.
Ukikomaa ukiingia kwenye ngazi ya ufunuo,
If you stick to the level of revelation,
hakuna anayepata ufunuo kama hana malaika.
there is no one that get revelation without an angel.
Wakati huu sasa kwenye level ya ufunuo unaanza kuona maono.
You may get a vision
Maanake unatoka kwenye level ya kuisikia sauti unaanza kuiona sauti.
from hearing the voice and seeing the voice.
Kwa sababu katika ulimwengu wa kinabii,
In the realm of the prophetic,
jinsi watu wanavyooperate huku duniani na tunavyooperate kwenye ulimwengu wa roho ni tofauti.
the way things operate is very different.
Kwenye ulimwengu wa roho ukiweza kuijua sauti, yani unasikia kwa macho yako na unaona kwa masikio, opposite.
Ni kinyume.
Hallelujah.
Amen.
Kwa ina maana ukifika kwenye level ya kusikia ufunuo,
If you are in a level of hearing the revelation,
ndio maana unaona kwenye kitabu cha Habakuki 2,
you see in the book of Habakkuk 2,
Biblia inasema kwamba nitasimama katika zamu yangu
and I will stand upon my cause
ili kuangalia lile atakalo niambia.
to see what he will say unto me.
Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia nione atakalo niambia.
I will stand upon my watch and set myself upon the tower, and I will see to see what you shall say unto me.
Yani utakaloambiwa unaliona, sio unalisikia.
The one that will be told, you see instead of hearing.
I wish somebody could tell.
Natamani mtu mmoja angeelewa.
Yes. Kwa ukifika kwenye level ya pili, level ya malaika, manake unaanza kuona vision.
When you're in level of angels, unaanza kuona maono.
Na ukianza kuona vision, manake unatembea kwenye ufunuo. Ndio maana mtu ambaye hana revelation, he can't see vision.
You move in revelation. Hawezi kuona maono kama hana mafunuo.
Anaishia kupata ndoto.
You get dreams.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa katika level hii, ndio level ile malaika aliyebeba sura ya Yesu anakuwa anakutokea na malaika wengine wanakuwa wanakutokea.
In this level, that angels can appear to you.
Kwa hiyo neno anasema neno lilikaa kwetu nasi tukaliona.
And the word comes to us and beheld.
Kwa neno, sauti hii ya Yesu ambayo ni neno, unatoka kwenye level ya kukaa nayo ndani ya moyo wako, unaanza kuiona.
This is the voice of Jesus, that is the word. You start to see that voice.
Hallelujah. Kwa neno linakuwa likitumwa kwa sauti.
Amen.
Na wakati huu sasa
At this time,
inatakiwa uwe makini
you're supposed to be very careful.
unapoanza kuitofautisha sauti ya Yesu kupitia malaika, utaanza kugundua Mungu anaanza kukuinspire na hiyo sauti
When you want to differentiate the voice of Jesus and angels, you start to know Mungu anaanza kuhamasisha na hiyo sauti
kupitia sauti nyingine.
through another voice.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay, inakuwa kuwaje? Inakuwa hivi.
How does it happen?
Kwa mfano,
For example,
Yesu akishuka akianza kuongea na huyu bwana,
when Jesus said, descend and talk to this man,
akiona huyu bwana hajakomaa,
and this man is not matured,
anaichukua sauti ya mtu mwingine, maana sauti ya babake wa kiroho au prophet wake.
he take a voice of his prophet or his spiritual father,
Lile neno linakaa ndani ya ile sauti.
and his word comes with the voice.
Kwa huyu akianza kusikia, anaanza kusikia kama babake anaongea, lakini sio babake anaongea, ni Yesu anaongea.
He starts to hear like his father, but it's not his father, it is Jesus.
Ili iwe ishara, kwa sababu babake anamwamini. Kwa hiyo inabidi Mungu atumie kile kitu anachokiamini, kwa sababu ziko sauti nyingi duniani, ili atembee kwenye forensic accuracy pinpoint prophecy.
Because there are so many voices in the world. Ili atembee katika usahihi wa kiunabii.
Hallelujah.
Amen.
Inabidi sasa Yesu akiongea naye aitumie sauti ya babake. Ndio maana unaona katika kitabu cha Samueli wa kwanza, a boy Samuel, mtoto Samuel akakuwa katika nyumba ya Mungu kule Shilo.
In the book of Samuel, he grew in the house of the Lord in Shiloh.
Naye Bwana akasema naye.
And God said to him,
Bwana, ukiona neno Bwana maana yake Yesu. Naye Bwana akasema naye.
if you see the word Lord, and the Lord said to him,
Bwana aliposema naye, aliposema na Samuel, Bwana akamwita Samuel naye akasema mimi hapa. Bwana alipomwita Samuel, Samuel mara ya kwanza hakuitika, alienda kuitika kwa nani? Kwa Eli, babake wa kiroho aliyemlea.
he responded to Eli.
Akasema, mzee umeniita? Eli akasema sijakuita.
And Eli said no.
Mara ya pili, mzee umeniita?
And for second time,
Bwana hajani, sijakuita. Mara tatu umeniita?
for the third time,
No, sijakuita. Halo?
amen.
Ndipo Eli akajua kwamba huyu anaitwa na Mungu.
And
Akamwambia, Bwana, safari hii ukiitwa sema hivi, niko hapa, sema nami Bwana na mtumishi wako atasikia.
this time when you hear, respond like this. I am here. Speak to me, Lord, your servant.
Ndipo alipoitwa mara nyingine akasema nipo hapa. Akasema.
Say, here I am.
Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza kama Samueli. Ndipo Samueli akasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Immediately akaendelea kusema naye. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Can I go deeper au niishi hapo hapo?
Je, niende kwa ndani?
Yes.
Sauti ya Roho Mtakatifu unaisikia ndani ya moyo wako.
The voice of the Holy Spirit, you hear it from the within.
Na anyway, Unaisikia ndani ya moyo wako.
You hear it from within.
Na inaanzia tumboni inakuja juu, inaanzia tumboni inakuja pap, inakuja kwenye moyo, unakuja unaisikia masikioni.
It starts from your belly.
Haianzi nje.
It does not start outside.
Mungu anapozungumza anaanzia rohoni, anakuja kwenye nafsi, unasikia kwenye mwili.
When God speaks, He starts in the spirit. It comes to the soul. Then you hear to the body.
Shetani anapozungumza anaanzia kwenye mwili, anakuja kwenye nafsi, ndio anakuja kwenye roho yako.
When the devil speaks, it starts to the body, to the soul, and lastly to our spirit.
Opposite.
Kinyume.
Hallelujah.
Amen.
Mungu anaanzia kwenye roho. Mungu akianzia Mungu kwenye roho.
God start from a spirit. If he start from the spirit,
Huyu kijana amevaa suti lakini Mungu anaweza kumwambia hajavaa suti.
and God can say he has not put on a suit.
Hallelujah. Kwa ikaanzia kwenye roho kwamba hajavaa suti, ikaja kwenye nafsi, ikaja kwenye mwili.
Amen. To start from the spirit, he has not put on a suit. And start with the soul, and then to the body.
Lakini sasa shetani anaanzia kwenye mwili, ni nzuri kulitazama.
It's very good to eat. It is very beautiful.
Oh, ndio nafsi ya Eva sasa inatafakari.
And her soul started to think.
Afu kisha roho yake ikapokea.
And her spirit responded.
Halo.
Amen.
Tumepewa sasa tusiviangalie vinavyoonekana kwa kuwa ni vya muda tu, bali tuviangalie visivyoonekana.
And Apostle Paul said, let not look unto the visible, because they are not permanent. Let us look to the invisible.
Kwa hiyo kuitambua sauti ya Mungu, sauti ya Mungu haiangalii mazingira.
The voice of God does not look on the environment.
Vyovyote watu wanaoshawishika na mazingira mara nyingi ni shetani.
It is only the devil that looks on the circumstance.
Ndio maana unaona Yesu alikuwa hashawishiki na mazingira.
Jesus was not shaken by the circumstance.
Watu wote, oh, huyu mama anatakiwa uawe, ametoka kuzini.
This woman is supposed to be killed
Sababu sauti imeanzia wapi? Mwilini.
because the voice started from the body.
Yeye anaanzia rohoni.
He started from the spirit.
Anaenda opposite.
Anaenda kinyume.
Go. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu asababishe sauti yake iwe inasikika kwako.
May God cause his voice to be heard unto you.
Amen.
Nasema iwe inasikika kwako.
May it be heard to you.
Amen.
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Hallelujah. Kama baba yako anamsikia Mungu, na haki ya kumsikia Mungu pia.
If your father hears the God, you are supposed to hear the same way.
Kumsikia Mungu, unatakiwa umsikie Mungu kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kukua kiroho.
You need to hear God about your business, concerning your family.
Unapomsikia Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu inakupa ujasiri.
As you hear God, it gives you boldness.
I'm telling you, sauti ya Mungu inakupa ujasiri.
Ninawaambieni, the voice of God give you boldness.
Kama umsikii Mungu huwezi kuwa jasiri.
If you don't hear God, you cannot be boldness.
Na anaisikia sauti, anaweza kutembea kwenye realms of voices.
Kwenye ulimwengu wa sauti,
Na akasikia sauti na akamsikia Yesu.
you can hear the voice and hear Jesus.
Na Yesu akaongea naye, ana uhakika kabisa huyu aliyeniambia hichi kitu ni Yesu.
And he's very sure the one talking to me is Jesus.
Maana yake ana ufunuo.
He has revelation.
Maana yake huwezi kumyumbisha. Ni maombi yangu asubuhi ya leo uijue sauti inayokuongoza.
It's my prayer this morning to know the voice that controls you.
Amen.
Geukia jirani yako, mwambie unaisikia sauti au unasikia masauti?
Turn to your neighbor. Do you hear the voice or you hear voices?
Kwa sababu kuna sauti na masauti.
There are voice and voices.
Anasemaje? Kuna sauti na masauti au sauti na makelele. Kuna utofauti mdogo sana kati ya voice
Sauti
and noise.
na makelele.
Wakati wote Mungu anaongea,
So many times when God speaks,
haongei na makelele.
he doesn't speak with noises.
Ufalme wa Mungu hauji na makelele.
The kingdom of heaven does not come with noises.
Hallelujah.
Amen.
Sauti yake haina confusion.
Sauti yake haina machafuko.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Adui akizungumza au shetani akizungumza, hatuiti sauti.
When the enemy speaks, we don't copy the voice.
Tunaita ni kelele.
We call it noise.
Kwa sababu kelele ndio zinaleta kuchanganyikiwa.
The noises brings confusion.
Kwa ukiona
When you see
Mungu anaongea lakini kuna
God speaks, but there is confusion.
ni dalili sio yeye
It is a sign that it is not him.
au kumuelewa.
Or you did not understand.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unatakiwa usifocus kwenye makelele, ufocus kwenye sauti.
You're supposed to focus on the voices and not voices.
Kwa sababu kondoo wangu hawasikilizi makelele, wanaijua sauti yangu.
Because my sheep knows my voice.
Hii ndio njia itakayokusaidia kushinda majaribu mengi ambayo shetani ameandaa katika maisha yako.
That's the only way you can conquer the temptations.
Iwe ofisini, iwe mtaani kwako, iwe kokote utakapokuwako, usisikilize kelele, sikiliza sauti.
Whether in your office, or in your street, or wherever you be, don't listen to noise except the voice.
Kulikuwa na kelele nyingi kwenye maisha ya Yusufu.
There are so many voices in the life of Joseph.
Ndugu zake walipiga kelele,
And his brothers really voices
wakaongea vitu vingi, wakamtupa kwenye shimo.
and spoke against him.
Kukaongelewa vitu vingi, akauzwa utumwani.
And he was sold.
Akafika utumwani, akaongelewa mambo mengi sana. Mke wa Potifa akaongea vitu vingi sana, akatupwa gerezani.
And so many things happened to him.
Wafungwa wakaongea vitu vingi sana. Zile zote sauti hazikuwa sauti, zilikuwa ni kelele.
The prisoners. They were not voice. They were noises.
Lakini sauti moja tu ilimtoa gerezani ikamfanya kuwa waziri mkuu.
Only one voice made him to be a prime minister.
Ukisoma Biblia utasikia I heard a voice.
Utasikia nilisikia sauti.
I heard a voice.
Nilisikia sauti.
My God.
Mungu wangu.
Oh prophet, kwa nini wewe unaonekana upo? No, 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 no. Wakati Bwana ananiita,
When God calls me,
sikusikia kelele, nilisikia sauti.
I didn't hear voice. I heard the voice.
Kwa hiyo mpaka sasa sitakaa nikasikia kelele, nda focus kwenye sauti.
I'll never listen to noises. I'll focus to only one voice.
Ili ufanikiwe kwenye biashara yako, sema lazima usikie sauti, usisikie kelele.
For you to prosper in your business, you must listen to the voice.
Ngeukie jirani yako sema usisikie kelele.
Don't listen to noises.
Anza kusikia sauti kuanzia leo.
Start to listen to voice from now.
Kelele ni za wanadamu, kelele ni za adui, lakini sauti ni aliyokuandaa.
Noises are for men. Noises are for the enemies. But the voice is the one that calls you.